Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameridhia kuanza kwa utekelezaji wa kufikisha mradi wa maji wa Ziwa Victoria katika halmashauri ya Ushetu. Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso amesema hayo tarehe 9 Januari 2024 wakati akizungumza na wananchi wa Busenda katika kata ya Chona wilayani Kahama mkoani Shinyanga.
Ushetu ni sehemu ya halmashauri ya majimbo 6 yaliyoko katika mkoa wa Shinyanga, likiwemo jimbo la Kahama mjini, Msalala, Solwa, manispaa ya Shinyanga pamoja na Kishapu. Lakini wenzangu wote wana mradi mkubwa wa maji wa Ziwa Victoria, isipokuwa jimbo la Ushetu halijawahi kufikiriwa kabisa. Mheshimiwa Waziri, ukiangalia kata zaidi ya 11 hazijaguswa kabisa na mradi. Ukiangalia kata ya Ushetu ina zaidi ya wakazi 32,000 hawana maji kabisa, hata kisima cha pampu. Ukienda Uroa zaidi ya wakazi 38,000 hawana maji kabisa, na wenyewe wanachota kwenye madimbwi. Ukiangalia Idahina zaidi ina wananchi wengi na machimbo yako pale, zaidi ya wananchi 40,000 wako pale Idahina. Nenda Burungwa zaidi ya wananchi 39,000. Nenda pale Ulewe kwa ndugu yangu Kurwa kuna zaidi ya wakazi 36,000. Hizo ni kata, Mheshimiwa Waziri, hakuna kisima. Nenda Bukomela hakuna kisima hata kile cha pampu. Mheshimiwa Juliet ni mashahidi alaimu wangu, hawana maji. Mheshimiwa Waziri, maji leo yako Nzega, maji leo yameenda Igunga, maji leo yanaenda Shelui, maji leo yanaenda Singida, yanaenda sasa Tabora, yanazunguka huku Urambo, ni nyuma ya Ushetu. Wananchi wa Ushetu, Mheshimiwa Waziri, mimi niko mikononi mwako. Kama kuna kosa walilolifanya, naomba niwaombee msamaha wananchi wangu. Hawanateseka, akina mama wanalia, akina mama wanaumia, akina mama wanahangaika na ndoo za maji. Leo hii mvua imenyesha, Mheshimiwa Waziri, kubwa, madini visima vyote vimefukiwa na maji. Nimeenda kata ya Uloa, kijiji cha namba 8, wamenipeleka kwenye madimbwi na mimi nikanywe maji hayo. Mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri, nimekanyaga sana ofisini kwako zaidi ya mara 10. Nisaidie leo mseme neno, wananchi wangu wapate maji. Nakuomba Mheshimiwa Waziri, asante sana.
Mimi Juma Aweso ambaye nimepewa dhamana ya wizara hii ya maji, sitakuwa kikwazo kwa wana Ushetu, wanachona kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Busenda, nataka niwaambie ndugu zangu Wanachona na wana Ushetu, baada ya ziki sio ziki, baada ya ziki ni faraja. Faraja yenu ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo tumekuja Ushetu. Wapo watu wakati mheshimiwa mbunge anaeleza kwamba nitamleta waziri wa maji, wakasema haiwezekani. Nataka niwaambie hapa ni wapi? Tumekuja Ushetu. Piga makofi mengi sana kwa mheshimiwa Cherehani. Mheshimiwa mbunge aina ya Cherehani hapatikani kila mahali. Mheshimiwa mbunge aina ya Cherehani hapatikani kila wakati. Nataka niwaombe na niwasihi ndugu zangu wana Ushetu, mkimpata mbunge wa aina hii mtumieni sana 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 sana. Sisi kule pwani tuna msemo wetu, tunasema ukichagua sana nazi mwishowe utapata koroma. Cherehani anatosha mpaka chenji inabaki. Kazi ya mbunge yoyote, kazi yake ni kuwasemea na kuwatetea watu wake. Kazi ya mbunge katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuwasemea na kuwatetea watu wake. Nataka niwaulize ndugu zangu wana Busenda, nataka niwaulize ndugu zangu Wanachona, nataka niwaulize wana Ushetu, mbunge wenu anasema hasemi? Mheshimiwa mbunge wenu anawatetea hawatetei? Utampata wapi mbunge ambaye leo hii anawatetea wananchi wake mpaka anapiga magoti analia? Piga makofi mengi sana kwa mheshimiwa mbunge.
Mimi leo sijaja Ushetu kwa sababu sijui Ushetu. Sijaja Ushetu kuja kuuza sura. Nimekuja kuwapa majibu ya mradi wenu wa maji ya Ziwa Victoria. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo leo nianze kwanza kuhusu huu mradi wa Busenda. Nitumie nafasi hii kumpongeza sana mhandisi wa maji wa mkoa Juliet. Pigeni makofi mengi sana. Nitumie nafasi hii kumpongeza mhandisi wa maji wa wilaya hii ya Ushetu, mpigieni makofi mengi sana. Kwa nini nimeanza na pongezi hizo? Mradi huu wa maji wa Busenda ulitaka kujengwa kwa kiasi cha shilingi milioni 456. Lakini mhandisi wetu wa maji huyu Julieta na mhandisi wa maji wa wilaya, mradi ambao ulitaka kujengwa kwa milioni 456 na mkandarasi, wakasema, Mheshimiwa Waziri, sisi ni wataalamu ambao tumesomea mambo haya ya maji, mradi huu acha tufanye wenyewe. Mradi ambao ulitakiwa kujengwa kwa milioni 456, hawa wameujenga kwa milioni 344. Piga makofi mengi sana. Maana yake imebaki milioni 112. Wangeweza kukaa kimya wakasema pesa hizi tugawane, lakini wamesema, Mheshimiwa, kazi hii uliyotupa tumeifanya, lakini chenji imebaki. Tuwapigie makofi mengi sana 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 sana. Kwa hiyo nimwelekeze mhandisi wa maji wa mkoa, kwa kuwa milioni 112 imebaki, fedha hizo zende zikapeleke maji Imambo A na Imambo B mara moja katika kuhakikisha diwani huyu wananchi wake wanapata huduma ya maji safi na salama. Jambo la pili, ndugu zangu, ni juu ya swala la maji ya Ziwa Victoria. Nataka niseme ukweli, Mheshimiwa mbunge wenu alipopata tu nafasi ya kuwa mbunge, baada tu ya kuapishwa alianza kuuliza waziri wa maji yuko wapi. Alikuja kwenye siti yangu nikamwambia naomba ikiahirishwa bunge saa 7 twende ofisini. Tulikwenda ofisini tukakaa na wataalamu tukakubaliana kwa ajili ya kufanya stadi ya huu mradi. Mimi leo nimekuja hapa, wakati jana nakuja huku nimefanya mawasiliano na Mheshimiwa Rais, anajua kwamba nipo zangu Shinyanga na anajua leo nipo Ushetu. Maelekezo ambayo amenipa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ameridhia mradi wa maji ya Ziwa Victoria ambao umefika Kahama, kazi ianze mara moja sasa, maji yafike Ushetu. Na ninavyotaka kuwaeleza, baada ya elekezo lile tumefanya mawasiliano jana na watendaji wangu. Hivi ninavyozungumza, tenda ya utekelezaji wa mradi wa maji wa kuyatoa maji ya Ziwa Victoria kuja Ushetu leo imeshatangazwa. Na nataka niwaambie, sitaki nipige bla bla maneno mengi sana. Kazi hii ya kumpata mkandarasi tutakwenda kama siku 30. Mheshimiwa mbunge, nimesimama ndani ya uwanja huu hapa Busenda. Mkandarasi atakayepatikana nitakuja kumleta mimi mwenyewe mguu kwa mguu hapa Ushetu nije kuwakabidhi ili aianze kazi ya utekelezaji wa mradi wa maji huu wa Ziwa Victoria. Piga makofi mengi sana kwa mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo nataka niwatie moyo sana wazee wangu wa Ushetu. Nataka niwatie moyo sana wamama wa Ushetu. Najua mlikuwa mkiwaacha baba zetu mnakwenda kufata maji, lakini kwa ujenzi wa mradi huu wa maji wa Ziwa Victoria, kazi ya mama wa Ushetu itakuwa kujiletea maendeleo na kumpetipeti baba nyumbani, kwa sababu maji yanaenda kupatikana. Mheshimiwa Cherehani oye! Mheshimiwa Cherehani safi! Mwisho nataka niwatie moyo. Ukisoma tenzi za rohoni zinasema, unapotembea na kuzuru wengine usinipite Mwokozi. Hatutowapita wala hatutowaacha wana Ushetu katika hali ya upatikanaji wa maji.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.